Wafugaji wengi wanajiuliza watapata faida kwenye huyu kuku ambaye unamwona hapa. Hawa ni chotara. Endapo watawafuga kwa ajili ya mayai au endapo watawafuga kwa ajili ya nyama. Katika hizi pande mbili, kwamba tunajua kabisa chotara ni kuku ambaye unaweza ukamtumia kwa ajili ya nyama na akakupa matokeo mazuri kabisa, na ni kuku ambaye unaweza ukamtumia kwa ajili ya utagaji na akakupa matokeo mazuri kabisa. Sasa je, ni upande upi unaweza ukapata faida zaidi kama utamfuga mayai au kama utamfuga kwa ajili ya nyama? Kwa hiyo nisikilize vizuri hii video mpaka mwisho, nitakuchambulia vizuri sana. Ukimaliza kutazama hii video, nadhani utakuwa umetoka na jibu ambalo ulikuwa unajiuliza, ufuge hawa kuku chotara kwa ajili ya nini. Lakini pia ninakukumbusha tu KingoFarm tuna hivi vitabu. Hivi vitabu vimewasaidia wafugaji wengi sana. Hicho cha safari ya ufugaji ni kitabu bora sana, kina kanuni safi kabisa za kuchanganya chakula. Kama kuku wako hawatagi, ukitumia kanuni ambayo ipo humo watataga vizuri kabisa kama wamechelewa kutaga. Lakini pia kama kuku wako wanataga mayai machache, kuku wa kienyeji, basi ukitumia kanuni ambazo zipo humo watataga mayai mengi sana. Lakini pia hizi kanuni zipo kwa wafugaji wa kuku wa kienyeji kwenye hicho kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Yaani kiufupi, ili tusitumie muda mwingi hapa, ni kwamba kama unahitaji maendeleo kwenye ufugaji, tupigie simu sisi KingoFarm, tueleze unafuga kuku aina gani, tutakushauri kitaalamu kabisa kwamba ni kitabu gani kinakufaa. Basi ukipata hivi vitabu utapata manufaa mengi sana. Hivi vitabu vipo soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia tunalo group la mafunzo ya ufugaji ambalo ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Sasa tuanze kwa wewe ambaye utawafuga hawa kuku kwa ajili ya nyama. Yani utawafuga kama broiler. Tunajua kuna kuku maalum kabisa kwa ajili ya nyama, lakini chotara ni kuku ambao wanaweza wakafugwa kwa ajili ya nyama na kwa ajili ya mayai. Sasa tunakwenda kwa yule mfugaji ambaye yeye ameamua, mimi ngoja nataka ni fuge hawa saso kwa ajili ya nyama. Kwanza kabisa, saso kwa ajili ya nyama utakuja kumuuza akiwa na miezi miwili. Kumbuka kama kuku atakuwa amefika miezi miwili, maana yake atakuwa nyama yake ni ngumu ukilinganisha vile na wale broiler ambao ni wa siku 28, kwa sababu yeye anakuwa ameenda muda mrefu. Na unaweza ukajiuliza labda miezi miwili utakuwa umetumia chakula kingi. Kiuhalisia kabisa, broiler chakula ambacho anakula siku 28 ndio chakula ambacho hawa kuku chotara watakula kwenye huu muda wa miezi miwili. Sasa utakachokifanya wewe hapo, unahitaji pia kitu kingine ambacho ni faida sana. Hawa chotara wana uwezo wa kukabiliana hata kama utawapatia kanuni haitaleta athari kama vile ambavyo unaona kwa hawa broiler kuku wa nyama. Kwa hiyo wakifikisha labda siku ya 20 unaweza ukaanza kuwatengenezea chakula. Kwa mfano ukatumia kanuni bora kabisa ambazo sisi KingoFarm tunazo, manake utashusha gharama zaidi za ufugaji ukilinganisha na vile ambavyo ungewapa chakula cha dukani, ambapo kwa mfugaji wa broiler haikwepeki huu muda hata siku ya 20 ukisema kwamba uwape chakula cha kutengeneza. Kwa mfano sisi KingoFarm kwenye kitabu chetu cha ufugaji wa broiler tunayo kanuni ambayo inaelekeza kabisa namna ya kutengeneza chakula kwa ajili ya broiler, lakini hii kanuni unatumia siku ya 21. Katika hizi siku 20 wanakuwa tayari wameshakula chakula kingi, kwa hiyo bado gharama inaweza ikawa juu ukilinganisha na hawa sasa ambao siku ya 20 watakuwa wamekula kiasi kidogo sana cha chakula cha dukani. Kwa hiyo unapokuja kuwachanganyia hiki chakula cha kutengeneza wewe mwenyewe unakuwa umeshusha gharama zaidi na zaidi. Na faida nyingine ya kuwafuga hawa chotara kwa ajili ya nyama ni kwamba chotara ana mfanano kabisa wa kuku wa kienyeji, au sehemu nyingine ukienda waga wanawaitaga kuku wa rangi. Kwa hiyo huu mfanano wake unawavutia wateja wengi sana. Kwa hiyo wateja wengi sana watapenda kununua hawa kuku. Kwa mfano una broiler alafu unao hawa wa rangi ambao ni chotara. Wengi watakimbilia kwenye hawa kuku kwa sababu wana muonekano wa kuku wa kienyeji, lakini pia ni wastahimilivu. Mfano mzuri, ukitaka kumfuga broiler miezi miwili, ni kweli atafika uzito mkubwa sana. Utatumia gharama kubwa, lakini pia utahitaji kuwa makini sana kupambana na magonjwa, kwa sababu huyu ni kuku ambaye sisi waga tunamuita Muda wote ni kama vile yupo tu bandani. Kwa hiyo unaweza ukaona. Sasa kwa wewe ambaye una wazo la kwamba je, kwa nini nifuge kwa ajili ya nyama na nisifuge kwa ajili ya mayai? Kwanza ndani ya hii miezi miwili maanake utawauza kuku wako wote. Kama faida utahesabu umepata faida kiasi gani, utaleta kuku wengine. Kwa hiyo itakuwa kwako ni rahisi, utakuwa unatengeneza bachi nyingi kwa muda mfupi ukilinganisha na ungefuga hawa kuku kwa ajili ya mayai, kwa sababu ukifuga kwa ajili ya mayai wanahitaji muda mrefu. Mfano hawa chotara huwa wanaanza kutaga wakifikisha miezi 4, na pia hapo unahitaji uwe sijui nikwambieje, uwe na mwangalizi mtaalamu ambaye atakuelekeza namna ya kutengeneza chakula kitaalamu kabisa. Kama utakosea kuwatengenezea hawa kuku chakula, ndio hiyo ambayo waga unasikia kwamba tani blow hawatagi vizuri, sijui sasa hawatagi vizuri, sijui hawa kuku chotara hawatagi vizuri. Shida ya hawa kuku ni chakula unachowatengenezea. Umeona? Kwa hiyo kama utakosa mtaalamu wa kukutengenezea chakula au wa kukupa kanuni ambayo ina ubora, mfano wa hizi kanuni ambazo tunazitoa sisi KingoFarm, matokeo yake utachukua muda mrefu sana kupata pesa yako ukiwafuga kuku wa mayai. Hawa sasa kwa ajili ya mayai. Sasa tukirudi kwenye kwa nini ufuge kwa ajili ya mayai. Tuangalie faida pia za kufuga hawa kuku kuwaendeleza mpaka wafikie kwa ajili ya mayai. Kitu cha kwanza, utapata nafasi moja adimu kabisa ya kuwauza wale jogoo. Wakifikisha miezi 3.5 au miezi 4, lazima utapunguza jogoo, utahitaji kupunguza jogoo. Sasa unapopunguza jogoo, moja ya faida kubwa unayoipata ni kwamba unaweza ukajikuta unarudisha gharama zako zote ambazo ulizitumia hapo nyuma. Mfano mzuri sisi KingoFarm, unaona hapo tunaotetea tupu. Jogoo tunao wachache, maana kwamba jogoo wote tulishawauza. Kwa hiyo waliobaki hapo ni tetea. Kwa hiyo kama upo kwenye soko zuri ni kwamba unakuta wale tetea wamebaki ni kama vile tu sehemu ya faida. Kwa hiyo wanakuwa wanakutagia. Na kitu kingine, sema ukweli kabisa, hawa tetea sijui ni nini, sijajua ni mechanism gani na nani, lakini wakishafikia umri wa kutaga au wanataga huwaga hawatumii chakula kingi. Hawatumii chakula kingi kama vile ambavyo wakati wanakuwa. Alafu chakula chake pia, chakula cha kutaga gharama yake ni nafuu sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuona faida. Na kitu kingine, ukiwafuga chotara kwa ajili ya mayai utakuja kupata faida sehemu moja. Mayai ya chotara yana gharama kubwa sana. Watu wengi sana hawatambui thamani ya mayai ya chotara. Mayai ya chotara yana thamani kubwa sana. Kama wewe mfugaji una mayai ya chotara, hujui thamani yake haya mayai, wafugaji wengi wale ambao wana incubator huwaga wanayatafuta sana. Nimeshaona mara nyingi sana wanatafuta huko Facebook, wanapost kwamba wanahitaji kwa shilingi 20,000, tray moja shilingi 20,000, ambapo ukiachana na hawa kuku ambao unaona hapa, ungefuga kuku wa mayai wale layers kwa ajili ya mayai, mayai yake maeneo mengi yanauzwa tray moja 7,000. Kwa hiyo unaweza ukaona option ya kufuga hawa kuku unakuwa na soko. Kwanza mayai yake yanang'ang'aniwa kwamba huwezi ukakaa na mayai ndani. Umeona? Jambo jingine, mayai yake yanauzwa gharama kubwa sana. Yaani ukipata mteja ambaye anatotolesha haya mayai ni 20,000, ukimwonea huruma ni 18,000. Kwa hiyo unaweza ukaona. Na kitu kingine, ukiwalisha vizuri hawa kuku wanataga kama tu kuku wa mayai. Umeona? Ni kwamba tu sisi tumekalili bwana, ukitaka kwa ajili ya mayai ni vizuri ukawa na kuku wa mayai, lakini hawa kuku ukiwalisha vizuri na ukifuata masharti vizuri kabisa wanakutagia vizuri sana. Hata sisi hapa shambani kwetu hawa kuku hawana tofauti kabisa na wewe ambaye unafuga kwa ajili ya mayai. Sharti moja, ngoja niwaibie siri ambayo mara nyingi tunafundisha kwenye kundi. Hawa kuku bwana, usiwafungie ndani. Tofauti kabisa na layers. Layers unaweza ukamfungia ndani na akakutagia vizuri kabisa, lakini hao ukiwafungia ndani ni kipengele. Usije ukajaribu hao kuku chotara ukawaweka kwenye keji wakutagie. Wakikaa kwenye keji utapoteza pesa zako. Yaani hawa kuku hawa Ni chotara jamani, yani wana ukienyeji pia. Kwa hiyo wanahitaji yale mazingira ya kuku wa kienyeji ili waweze kutoa matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa kusema hivi, kwa ufupi tu we mwenyewe utakuwa umeona, je, ufuge kwa ajili ya mayai au ufuge kwa ajili ya nyama. Utakuwa umeona kwa namna ambavyo nimeanalyze. Lakini kwa ujumla kabisa nipende tu kusema kwamba mfumo wowote ule kwa hawa kuku utapata pesa. Ukifuga kwa ajili ya nyama utapata pesa, ukifuga kwa ajili ya mayai utapata pesa vizuri sana. Inategemeana na location yako uko wapi, lakini pia na concentration yako, namna ambavyo unaifanya biashara yako, namna ambavyo unaiendesha biashara yako. Unaweza ukafuga kwa ajili ya mayai, ukaingia ukashindwa kutafuta soko zuri, ukaishia tu kuyauza 7,000 ya mayai na ukajilaumu, ukaona kama vile hawakukuwa na kufilisi. Asanteni na kwaherini. Na kama unahitaji ushauri zaidi, jiunge na kundi letu. Namba yetu ya simu hiyo hapo, tupigie simu, nataka nijiunge na kundi, tutakujibu maswali yote na tutakushauri vizuri kabisa. Usije ukapiga simu moja kwa moja, naomba ushauri, naomba nini. Jiunge kwanza na kundi, lipia ada ya shilingi 8,000, tukuunganishe kwenye kundi, kisha tutakupa maelekezo. Sisi tunatafutwa na watu wengi sana, na bahati mbaya mara nyingi sana tunadili na watu ambao wamelipia. Kwa hiyo tutakosa muda wa kukuhudumia wewe ukiwa bado hujalipia.